Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya pili na vile tulivyoambiwa asubuhi ya leo kwamba leo ni siku ya jirani. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, ni vizuri kurudia, tungetafakari, tungefupisha kwa dakika chache safari yetu ya mafungo ya Popular Mission. Siku ya ufunguzi, uzinduzi, Jumapili jioni tulitafakari kwa njia ya mwakilishi wetu aliyemwendea kwa Yesu ambaye ni Zakayo. Mapokeo ya kukutana na Yesu. Wapendwa, tunaona alipokaa pamoja na Yesu, alipomsogelea Yesu, Yesu alipomwita kwa jina lake, aliposhinda naye nyumbani kwake, tunaona mara Zakayo alibadilika. Alitangaza wazi mbele ya Yesu kwamba kama mimi niliwahi kuwanyang'anya watu, nitawarudishia mara ngapi? Mara nne. Na nusu ya mali yangu naweka kwa ajili ya maskini. Yaani wapendwa, tukitafakari vizuri, kwanza kabisa jinsi gani aliweza kutangaza kutubu, kuangalia maisha yake ya zamani, maisha yake ya nyuma, alipomkaribia Mungu, alipomrudia kwa Mungu, alipokaa pamoja na Mungu. Yaani ujumbe ni huo pendwa, mtu anapomrudia kwa Mungu, anaposaisha uhusiano wake na Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe anamangaza, anamjalia mwanga moyoni mwake, hapo anaelewa zaidi mahusiano yake na wenzake. Tuko pamoja. Mungu ni mema kila wakati. Yaani tukitafakari kwanza kabisa, alienda kwa Yesu, yani aliusaisha uhusiano wake na Mungu kwanza. Kuusaisha uhusiano wetu na Mungu, mapokeo yake, matendo yake, tutajaliwa na neema, tutafunguliwa, mioyo yetu itafunguliwa bila kulazimishwa. Sisi wenyewe tutatangaza wazi, nitayasaisha mahusiano yangu na wenzangu. Tuko pamoja. Mungu ni mema kila wakati. Na upendo wa jana Jumatatu asubuhi, kwa njia mwakilishi mwingine Nikodemo, tulitafakari juu ya ubatizo wetu, tumekuwa watoto wa Mungu, na taratibu taratibu tulitafakari juu ya safari yetu ya maisha yetu. Tumetambua kwamba sisi ingawa tumekuwa wakubwa wazima kama watoto wa Mungu, tumemkosea Mungu huku na pale, tulianguka kwenye shimo la dhambi. Ndio wana wapendwa, pamoja na sakramenti ya ubatizo tumekumbushwa kuhusu sakramenti nyingine ya utakaso, ni sakramenti ya kitubio ambayo itafanikiwa kesho. Mungu ni mema kila wakati. Na wapendwa, tulipokumbushwa kwamba sisi tumekuwa watoto wa Mungu kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, jana tumeanza kutafakari safari yetu kuanzia ubatizo wetu mpaka sasa. Na katika mafundisho Padri ametukumbusha kwamba vile alivyotupenda wakati wa ubatizo wetu, wakati yeye ametuumba, vile alivyotupenda anatupenda hata sasa hivi. Ingawa sisi tumetenda dhambi, ingawa tumeenda mbali naye, anatupenda sisi hata sasa vile alivyotupenda tangu mwanzo. Mungu ni mema kila wakati. Kwa sababu wapendwa, yeye ni Mungu, asili yake, mfano wake, sura yake ni mapendo. Yeye padri ametukumbusha kwamba Mungu ni Upendo. Wapendwa, Paulo anatukumbusha katika barua yake ya pili kwa Timotheo sura ya 2 aya 13, ingawa sisi tunakosa uaminifu kwa Mungu, ingawa sisi tunaenda mbali na Mungu, Mungu hawezi kukosa uaminifu kwetu kwa sababu hawezi kujikana mwenyewe. Yeye ni Mungu, ndiyo asili yake, ndiyo mfano wake, ndiyo sura yake. Yeye ni upendo, anaendelea kutupenda sisi. Na wapendwa, jioni tulipokuja tumetafakari jioni, jana jioni, kwanza kabisa tulitafakari juu ya imani yetu. Mungu anapotupenda sisi namna gani, jinsi gani sisi binadamu tunaonyesha shukrani kwa upendo wake, namna gani, jinsi gani sisi tunajenga mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu anapotupenda sisi. Kwa mfano, nyinyi wenyewe mkitafakari wazazi, mahusiano ya wazazi na watoto. Wazazi wanawalisha watoto, wanawasomesha watoto, wanawajalia watoto mahitaji yao yote. Si kwamba watoto wachanga, watoto wadogo wanaweza kuwalipia wazazi kwa pesa au mali. Wanaonyesha aje upendo wao? Kwa uaminifu wao, kwa unyenyekevu wao, kwa utii wao. Mahusiano kati ya wazazi na watoto, tukitafakari wapendwa, wazazi wanawaonyesha watoto wao upendo na watoto wanaitikia kwa uaminifu, kwa imani, wanawaamini wazazi wao. Mungu ni mema. Si kwamba watoto wana nguvu ya kuwarudishia wazazi vile wazazi wanavyofanya kwa watoto. Tuko pamoja? Si kwamba sisi tuna uwezo wa kumpenda Mungu vile anavyotupenda sisi, bali kwa matendo yetu, maneno yetu, maisha yetu tunaishi kulingana na maandiko yake, mafundisho yake. Hapo tunajenga mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Thibitisho la shukrani zetu, thibitisho la upendo wetu kwa Mungu ni uaminifu wetu, imani yetu kwa Mungu. Mungu ni mema. Tena wapendwa, kwa kipindi cha mwisho jana, mafundisho ya mwisho jana, taratibu taratibu tumetoka kwa nje. Tulikuwa tunatafakari mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu kwanza, namna gani ametupenda, namna gani mimi nimekuwa mtoto wa Mungu, namna gani mimi nilijenga maisha yangu, mahusiano yangu na Mungu. Taratibu tumeanza kutafakari mahusiano yetu na wenzetu katika familia. Katika kipindi cha mwisho tulitafakari kuhusu maisha ya ndoa, maisha ya familia. Mungu ni mema. Wapendwa, leo tunatoka nje tena, nje ya familia, tunatafakari leo mahusiano yetu na wenzetu, jirani wanaoishi nasi mpakani, wakati tunapoenda kwa kazi na kadhalika. Namna gani, jinsi gani mimi ninashiriki na wenzangu. Wapendwa, kabla tunaenda kwa maungamo, sakramenti ya kitubio, tutafakari juu ya mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, vile vile mahusiano yetu na wenzetu. Mungu ni mema. Na wapendwa, tukiangalia masomo yote ya leo yanazungumza kuhusu ulimi, matumizi ya ulimi. Tukitafakari wapendwa, asubuhi ya leo tunatafakari juu ya matumizi ya ulimi wetu. Tuko pamoja? Mungu ni mema. Katika Injili tumesikiliza Yesu mwenyewe anatufundisha, msiwahukumu wengine, msije mkihukumiwa na kile kipimo kile kile mnachotumia kwa wenzenu. Wapendwa, neno la Mungu linathibitisha wazi mwana wa Mungu pekee amepewa madaraka, mamlaka ya kuwahukumu watu. Lakini wakati mwingine sisi tunachukua cheo cha Mungu, madaraka ya Mungu, mamlaka ya Mungu, mamlaka yake pekee, na Tunawahukumu wenzetu. Mungu ni mema kila wakati. Naomba tusikilize neno la Mungu, barua ya Paulo kwa Warumi sura ya 2 aya ya kwanza 1 na 2.
Warumi sura ya 2 mstari wa kwanza. Basi rafiki, kama unawahukumu wengine, huwezi kamwe kujitetea hata kama wewe ni nani. Kwa maana kwa kuwahukumu wengine unajilaani wewe mwenyewe, kwa vile nawe unayafanya mambo yale yale unayohukumu. Tunajua kwamba hukumu ya Mungu kwa wale wanaofanya mambo kama hayo ni hukumu ya haki. Lakini
Mungu ni mema. Hukumu ya Mungu ni hukumu yenye haki. Mnapowahukumu wengine, nyinyi hamwezi kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Mungu pekee ana madaraka, mamlaka ya kuwahukumu wanadamu. Kwa sababu sisi, kwa mfano mimi nikimhukumu padri mwenzangu, simjui kabisa hali yake na kadhalika. Kwa mambo ninayosikiliza, kwa mambo ninayoona kwa nje, na mhukumu mwenzangu, hapo namkosea mwenzangu, vile vile namkosea Mungu. Mungu ni mema kila wakati. Popular Mission oye! Popular Mission oye! Na wapendwa, somo la kwanza Mtakatifu Yakobo katika barua yake sura ya 3, tukisoma sura nzima inaongea kuhusu matumizi ya ulimi. Sisi binadamu akiangalia historia ya dunia hii, tuna uwezo wa kuwafuga hawa hata wanyama wakali wa pori. Tunajua namna ya kuendesha ndege kwa angani, tunajua namna ya kuendesha hata meli chini ya bahari na kadhalika. Tuna uwezo wa kufanya mambo yote, lakini mtu ambaye anayejua kutumia ulimi wake ni mwadilifu, ni mkamilifu. Mungu ni mema. Anayejua kufuga ulimi wake ni mwenye busara, mwenye hekima. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, amri ya 5 ni nini? Wanawake mara mpo? Amri ya 5 ni nini? Usiue. Sana sana tunapotafakari tunasema kwamba mimi sijawahi kumuua mtu kwa silaha kali ya panga, kisu na kadhalika. Sijaivunja amri hiyo, sijawahi kumuua mtu. Mungu ni mema kila wakati. Lakini wapendwa, tuangalie vizuri, tutafakari vizuri, silaha kali kuliko silaha zote za dunia hii ni, kumbe mimi sijasema nini, wenyewe mmesema. Mungu ni mema. Silaha kali kuliko silaha zote za dunia hii, msidhani kwamba ni bunduki, ni panga, ni kisu na kadhalika, ni ulimi wetu. Labda sijawahi kumuua mtu kwa kisu, panga, bunduki na kadhalika, lakini nilipougeuza ulimi wangu, nilipomhukumu mwenzangu kwa ulimi wangu, tayari nimeshamuua kwa kiroho. Ukweli uongo, wapendwa? Hebu fikirieni kuhusu maumivu yetu makali binafsi. Maumivu yetu makali sio madonda au majeraha ya mwili. Kwa mfano, madonda yaliyosababishwa, kwa mfano mama anapopika anajikata, si makusudi, sawa? Na kuna donda kwa siku 2 au siku 3 au ikizidi kwa wiki, donda lina kauka, linapona, au sio wapendwa? Mungu ni mema. Madonda ambayo yaliyosababishwa na silaha yanapona.
Ponywa haraka, lakini madonda ambayo yanayosababishwa na ulimi yanabaki moyoni, rohoni, ndani. Ni ukweli au uongo, upendwa? Niliwahi kumsikiliza mama moja, sitamsamehe mume wangu. Kwa nini? Je, amekuumiza kwa kisu, panga, bunduki na kadhalika? Hapana. Kabla ya miaka 25 ameniita siku moja, wewe ni kiboko. Kwa neno hilo, hata baada ya miaka 25 analikumbuka lile neno alilosema mume wake, sitamsamehe. Kwa sababu gani? Ni neno moja. Mungu ni mema. Sisi wenyewe upendwa, angalieni, tafakarini kuyahusu maumivu yetu makali. Tunafikiria sasa hivi asingeyaongea yale maneno siku ile mbele ya watu, asingeni hukumu, asingeni aibisha, ningekuwa na mahusiano mazuri na yeye. Sasa siwezi kumwangalia kwa uso wake, siwezi kumsalimia kwa moyo. Ukweli uongo, upendo? Kwa sababu gani? Maneno makali. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, kila kitu kina shabaha yake. Kwa mfano, Mungu alipotujalia macho, lengo la macho ni nini? Kuona. Lengo la masikio kusikia. Lengo la miguu kutembea. Lengo la mkono na kushika, kufanya kazi kwa bidii. Mungu ni mema kila wakati. Sasa wapendwa, lengo la ulimi, neno la Mungu linatufundisha kitabu cha Bin Sira sura ya 51 aya 22 ni kumsifu Mungu. Ni kumsifu Mungu. Mungu ni mema. Wapendwa, msidhani kwamba tunamsifu Mungu wakati tunapoingia kanisani Jumapili, wanakwaya wanaimba utukufu, tunapiga makofi, tunacheza, tunaimba pamoja na wanakwaya Jumapili au wakati wa kuabudu na kadhalika. Ndiyo namna ya kumsifu Mungu, ni namna moja tu. Mungu ni mema. Hebu fikirieni kama wazazi, kwa mfano, jirani yako anakupongeza wakati mtoto wako anapopata matokeo yake, matokeo ya kidato cha sita imetokea, amefaulu vizuri, amepata division 1, anampongeza mtoto wake, hapo anakupongeza wewe. Ni sifa kwa mzazi wake. Uongo kweli? Mungu ni mema. Upande mwingine, hebu fikirieni siku moja mtoto wako anaporudi nyumbani kutoka shule, analia, anadondosha machozi, anakuambia, baba, mama, siku hii ya leo jioni ninaporudi nyumbani kutoka shule, jirani yangu yule mzee akaniita mimi ni mpumbavu. Msasi kama msasi utasikiaje? Utasikia furaha? Kumbe ni jambo la kumshukuru Mungu. Tuwaite wote, tupange sherehe, kwa sababu mtoto wangu ameitwa mpumbavu. Tunawaita wana wote wa jumuiya, tunapanga sherehe. Msasi kama msasi utasikia maumivu moyoni, ingawa yeye jirani yako hakusema neno lolote dhidi yako, alimita mtoto wako, unajua wasi ni dhidi yako. Mtoto jirani anapomdharau mtoto, anamdharau mzazi wake. Uongo ukweli? Wapendwa, ninapomdharau mwenzangu, ninamdharau Mungu mwenyewe. Ninapompongeza, ninapomhimiza, ninapomsaidia jirani yangu, na msifu na mtii Mungu ambaye ni mzazi wake. Mungu ni mema. Au nikiyaona madhaifu yake, nikimdharau, ninamdharau muumba wake, mzazi wake. Mungu ni mema kila wakati.
Kwa hiyo wapendwa, siku hii ya leo tutafakari juu ya matumizi ya ulimi wetu. Nakumbuka kwetu nyumbani kulikuwa na vita katika parokia. Sababu ya vita, baba wa familia ni mlevi, anaenda kazini kwa miguu miwili, anarudi nyumbani jioni akilewa kwa miguu minne kama nyoka. Mungu ni mema kila wakati. Na huyu baba akiingia nyumbani kila siku kuna vita. Mama anaanza kupiga kelele, anatupa maneno mabaya, anamhukumu mume, na nguvu iliyobaki mume anafanyaje? Anampiga. Na jirani wamechoka, wanaona giza ikiingia, masahani, vyombo na kadhalika vinarushwa hewani. Ni hadithi ya kila siku, marudio ya kila siku. Mwishowe wamemendea kwa baba paroko, wakamwambia sisi tumechoka, hebu ingilia katika shida hiyo. Mungu ni mema. Baba paroko akamwita mama kwanza, akamuuliza shida iko wapi? Alimeleza ratiba ya kila siku. Mungu ni mema. Baba paroko alimshauri hivi, nitakupatia dawa fulani yenye thamani kubwa, nende na dawa hiyo. Alimeleza namna ya kutumia. Jioni giza ikiingia, mume wako anapoingia nyumbani, uweke dawa hii yenye thamani kidogo mdomoni, sawa? Usimese wala usiteme. Tuko pamoja? Uweke tu mdomoni, ni yenye thamani, usimese, usiteme, usimese wala usiteme, weka tu mdomoni. Mungu ni mema. Mpaka mume wako analala, uweke dawa hii mdomoni. Mungu ni mema. Urudie kila siku hivyo hivyo. Amefanya siku ya kwanza, hakuweza kuongea, hakuweza kufungua mdomo kwa sababu dawa yenye thamani imo mdomoni mwake. Mungu ni mema. Siku ya pili, siku ya tatu, wiki nzima hakuna vita, hakuna fujo, hakuna kelele, wote wamepata amani. Baada ya miezi moja, huyu mama alimkimbilia kwa baba paroko akamwambia, padri, dawa yenye thamani imeisha. Leo jioni mume wangu atakuja akilewa nyumbani, kutakuwa na fujo, kutakuwa na kelele leo. Kwa hiyo naomba nipatie ile dawa, nitakupatia hela ya kutosha, usijali. Paroko alimwambia, dawa niliyokupatia yenye thamani utapata hata nyumbani kwako ni maji ya kawaida. Mungu ni mema. Nadhani ujumbe unajulikana. Kwa fupi, tusingeyaongea maneno kadhaa, tusingeenda kuwakorofisha wengine, tusingeongea maneno yale yasingetokea vile yalivyotokea. Ukweli wa uongo, upendwa? Mungu ni mema kila wakati. Injili ya Mathayo sura ya 12 aya 36 tunasoma hivi: siku ya hukumu kila mtu anapaswa kujibu juu ya kila neno alilosema lisilofaa. Juu ya kila neno mtu alilosema lisilofaa. Nini mtahukumiwa kuwa mwadilifu kwa neno lenu, kwa maneno yenu. Vile vile nini mtahukumiwa kuwa hatia kwa maneno yenu, maneno yale yale, maneno ambayo yanayojenga maisha, yanayosaidia watu, yanayohimiza watu, ni maneno ambayo yanamsifu Mungu, yanamtukuza Mungu. Vile vile tunapomuumiza wenzetu, tunamuumiza Mungu mwenyewe. Mungu ni mema kila wakati. Wapendwa, katika misa hii tumwombe Mungu neema ya kutumia ulimi wetu kulingana na shabaha yake, lengo lake, kumsifu Mungu, Kumsifu binadamu ambaye ni viumbe vyake na kuwasaidia, maneno ambayo yanayojenga maisha, yanayosaidia watu, yanayohimiza watu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndugu zangu wapendwa, asubuhi ya leo Padri ametuambia kwamba leo tunatafakari zaidi juu ya upendo wa ndugu zetu. Mungu Yesu alipoulizwa swali moja ambaye tunaona katika Injili ya Marko sura ya 28, sura ya Injili ya Marko sura ya 12 aya 28. Swali ilikuwa hivi: katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alikuwa amejibu nini? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye peke yake Bwana. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na Yesu amesema, na ya pili ndiyo hili, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri nyingine iliyo kubwa zaidi kuliko hizi. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu ameulizwa amri ngapi? Yesu ameulizwa na watu kuhusu amri iliyo kuu, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, Yesu alikuwa amesema amri iliyo kuu, lakini hajamaliza kusema kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Yesu hajamaliza hapo. Ingawa alikuwa ameulizwa kuhusu amri ya kwanza, amesema na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, amri za Mungu au amri ya kumpenda Mungu na kuwapenda jirani zinaenda pamoja. Hatuwezi kutenganisha hizo upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Ndiyo maana katika barua ya kwanza ya Yohane sura ya 4 aya 19 aya 20 tunasema hivi. Barua ya kwanza wa Yohane sura ya 4 aya 20, mtu akisema kwamba anampenda Mungu hali anamchukia ndugu yake, huyu ni mwongo. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu akisema kwamba anampenda Mungu hali anamchukia ndugu yake, huyo ni mwongo. Maana mtu asiyempenda ndugu yake ambaye anamwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hamwoni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, swali leo tunajiuliza ni je, mimi ambaye ninayesema nampenda Mungu, je, nampenda ndugu yangu? Nampenda. Najua ni rahisi sana kusema mimi nawapenda watu wa Tanzania, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Je, mnawapenda watu wa Tanzania? Tumsifu Yesu Kristo. Ni kusema nawapenda watu, napenda nchi yangu Tanzania, nawapenda wana Tanzania wote. Ni rahisi kusema, si ndio? Lakini je, unampenda huyu ndugu yako jirani ambaye anakaa jirani yako, ambaye aliyesogeza mipaka yako? Je, unampenda? Yule aliyeharibu jina lako, yule aliyesema uongo juu yako, je, unampenda? Hapana. Lakini nawapenda Watanzania Ni rahisi sana kusema, lakini kusema huyu jirani ambaye amenidanganya, yule aliyeiba vitu, yule aliyefanya mabaya, yule aliyeharibu jina langu, kumpenda ni ngumu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, Yesu anatuambia leo kwamba bila kuwapenda ndugu zetu hatuwezi kumpenda Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, shetani anajaribu kwa njia yake yote kututenganisha, kututenganisha. Shetani hapendi sisi tukae kwa amani, tukae kwa upendo. Jana jioni tumesikia Father alikuwa anatufundisha kuhusu familia, Adamu na Eva. Yes, Mungu alipounda familia, hata alikuwa amewajaza na upendo. Ndio maana Adamu alipoamka kutoka usingizini, alipomwona kuna mwanamke anasimama, kuna mrembo anasimama mbele yake, kuna binti, kuna mrembo, kuna msichana anasimama, tena ni mrembo sana. Yeye amefanya nini? Amesema nini? Bila shaka mimi naamini kwamba, kumbuka, huyo alikuwa na huzuni sana kwa sababu alikuwa peke yake, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alipomuumba Adamu alikuwa na huzuni sana kwa sababu hajamkuta mwenzake, ameona yuko peke yake. Na Mungu alipoona kwamba Adamu ana huzuni, yuko peke yake, ndio maana Mungu amefanya operation ya kwanza, si ndio? Alitoa ubao wake, amemtengeneza Eva. Sasa wao walikuwa, alipoamka kutoka usingizini amekuta yule mrembo anasimama mbele yake. Alikuwa amefanya nini? Alikuwa amesema nini? Neno la Mungu linasema alipoamka ameona yule Eva, na yeye akasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika. Sasa itakuwa labda Adamu alikuwa ameamka kutoka usingizi, sasa anakaa upande, ameona yule mwanamke upande nyingine. Oh, huyu ni nyama katika nyama yangu, huyu ni mfupa. Itakuwa hivi, itakuwa hivi. Mimi nafikiri bila shaka yeye atakuwa amekimbia akakumbatia, akampa mbusu na akamwambia huyu ni. Usimwangalie kwenye Biblia, haipo, tafadhali msiangalie. Sasa leo babu Father alikuwa amesema, bila shaka atakuwa amekimbia, amemkumbatia, akakumbatia, amempa busu na alafu usione, haipo kwenye Biblia. Lakini mimi naamini kwa sababu alikuwa na huzuni sana, kwa sababu alikuwa peke yake. Sasa alipompata mwenzake alikuwa na furaha kubwa, akasema kwamba huyu ni mfupa katika mifupa yangu, huyu ni nyama katika nyama yangu. Wapendwa, tunaona kwamba walikuwa na upendo kati yao, walikuwa na mshikamano, walikuwa na upendo sana, na tunaona Mungu alikuja kutembea pamoja nao kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Walikuwa na upendo kati yao. Wapendwa, shetani alikuwa anajaribu kuingilia katika maisha yao. Tunaona shetani alikuwa anajaribu kwa namna yoyote aingie ndani. Aliposhinda siku moja, aliposhinda, tunajua historia kilichotokea nini. Eva amedanganywa na shetani, amekula ile tunda ambaye amekataliwa, lakini na yeye akampa kwa mumewe, akampa Adamu, wote wamekula. Hapo Mungu kama kawaida, hata baada ya kutenda dhambi, Mungu akaja kama kawaida. Jioni yake Mungu alipokuja, Adamu aliposikia sauti yake Mungu, mara akafanya nini? Amejificha, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akamuuliza Adamu, uko wapi? Akasemaje? Nimejificha. Kwa sababu gani? Niko uchi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akamuuliza, je, umekula ile tunda, ile matunda nimekuamuru usile? Akasemaje? Amesemaje?
Huyo mwanamke uliyenipa kuwa pamoja nami akanipa nikala. Kwa hiyo nani amefanya makosa? Nani amefanya makosa? Mwanamke. Mwanamke. Wote. Kina mama hawakubali kama yeye ndio amefanya makosa. Je, alikuwa amesema wote sisi sote tumefanya makosa? Amesema hivyo? Hapana. Alikuwa amesema nini? Huyo mwanamke uliyenipa kuwa pamoja nami. Kwa hiyo nani amefanya makosa? Mwanamke. Wote. Sasa imekuwa kama mnada. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, tutafakari vizuri juu ya maneno yake. Alikuwa anasema huyo mwanamke uliyenipa kuwa pamoja nami akanipa nikala. Kwa hiyo nani amefanya makosa? Tumsifu Yesu Kristo. Wengine wanasema mwanamke, wengine wanasema wote, wengine wanasema Mungu. Wapendwa, tutafakari vizuri juu ya maneno yake. Huyo mwanamke ulionipa wewe kuwa pamoja nami akanipa nikala. Kwa hiyo nani amefanya makosa? Adamu. Adamu. Eva. Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari vizuri. Huyo mwanamke uliyenipa wewe kuwa pamoja nami akanipa nikala. Kwa hiyo wewe umenipa huyo mwanamke kuwa pamoja nami, huyo ndiye amenipa, kwa hiyo nikala. Nani amefanya makosa? Wewe umenipa huyo mwanamke, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Wewe yule mwanamke uliyenipa wewe kuwa pamoja nami ndio amenipa. Kwa hiyo nani amefanya makosa? Wewe ndio umefanya makosa, umenipa huyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, yeye hajasema sisi sote tumefanya makosa utusamehe. Hajasema, wala hajasema mwenzangu amefanya makosa Mungu msamehe. Hajasema. Yeye hajasema, hajaomba msamaha kwamba huyu mwenzangu amefanya, amedanganywa na shetani, tumefanya makosa, au sisi tumekula, tumefanya makosa utusamehe. Hajasema. Amesema nini? Amenyosha mikono kwa Mungu, wewe umenipa huyo mwanamke, huyo mwanamke uliyenipa kuwa wewe kuwa pamoja nami, huyo mwanamke uliyenipa wewe kuwa pamoja nami akanipa nikala. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, kumbuka kabla ya siku chache huyu alikuwa mfupa katika mifupa yangu, huyu alikuwa nyama katika nyama yangu. Sasa hivi huyo mwanamke, huyo mwanamke ulionipa kuwa pamoja nami, sasa hivi ni sio mifupa tena, sio nyama tena. Sasa hivi huyo mwanamke huyo uliyenipa kuwa pamoja nami. Sauti imebadilika, lugha imebadilika. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, upendo unapopungua kati yetu, upendo unapopungua kati yetu, lugha yetu itabadilika. Upendo utapungua katika maisha yetu. Hapo anakuwa yule aliyekuwa mpendo wangu, yule aliyekuwa nyama katika nyama yangu, yule aliyekuwa mfupa katika mifupa yangu, sasa hivi amekuwa huyo mwanamke, yule mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, lazima tuwe makini, tuwe makini, tusimpe shetani nafasi hata kidogo katika maisha yetu. Sio maisha yetu, sio familia yetu tu, hata katika maisha ya jirani yetu pia, kwa sababu mambo ambayo ni madogo sana yanaweza kuwa mambo makubwa sana. Yale madogo ambayo tunaweza kumaliza hapa kati yetu kama ndugu, kama tungeongea tungemaliza, tunapeleka kuwa mahali pengine, na hayo mambo yanakuwa yanaharibika sana, kwa sababu shetani hapendi sisi tukae kwa upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, neno la Mungu inasema kwamba hatuwezi kumpenda Mungu bila kuwapenda ndugu zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, Tunawaona namna gani? Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya kwanza na ya pili. Injili ya Mathayo sura ya 7. Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya kwanza na pili. Neno la Mungu linasema, okay, soma.
Msiwahukumu wengine, msije nanyi mkahukumiwa na Mungu. Kwa maana jinsi mnavyowahukumu wengine, ndivyo nanyi mtakavyohukumiwa, na kipimo kile kile mnachowapimia kwa wengine ndicho Mungu atakachotumia kwenu.
Tumsifu Yesu Kristo. Msiwahukumu wengine, msije nanyi mkahukumiwa na Mungu. Kwa maana jinsi mnavyowahukumu wengine ndivyo nanyi mtahukumiwa, na kipimo kile kile mnachotumia kwa wengine ndicho Mungu atakachotumia kwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, tunawapenda namna gani inategemea ndiye tunapata pia upendo kwetu. Kama tunawapenda, bila shaka sisi pia tutapewa, sisi pia tutapendwa na watu. Lakini kama tunatoa, tunawahukumu wengine, hukumu ile ile tunawatumia kuwa hukumu ndiye itakachotumia sisi tutahukumiwa pia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, Mungu leo anatuambia tuwapende, tuwapende ndugu zetu. Wapendwa, amri, kuna amri ziko ngapi? Amri ziko ngapi? 10. Tuko Agano la Kale au tuko Agano Jipya? Tuko katika Agano la Kale au Agano la Jipya? Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, tunajua amri za Mungu. Kuna amri za Mungu ngapi? 10. Lakini Yesu amesema mimi nawapa amri mpya. Si ndio? Amri mpya ni nini? Ni upendo. Yesu alikuwa amesummarize yale amri zote za Mwenyezi Mungu, amri 10 za Mwenyezi Mungu amesummarize kwa neno moja ambaye ni upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana Yesu amesema mimi nawapa amri mpya, lakini ile amri moja, neno la amri hiyo inaweza kugawa mara mbili, amri za Mungu na amri za upendo kwa Mungu na upendo kwa binadamu. Hata ile amri kubwa, amri 10, kwa mfano amri 10 za Mwenyezi Mungu, ile amri 3 ya kwanza inasema nini kuhusu upendo wa Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, amri za kwanza hizo, amri 3 za kwanza zinasema kuhusu amri za upendo kwa Mungu. Nyingine zote inasema kuhusu amri za upendo kwa binadamu, ndugu zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, ikijumlisha yote tunapata neno moja ambaye ni upendo. Wapendwa, bila kuwapenda ndugu zetu hatuwezi kumpenda Mungu. Bila kama tunampenda Mungu lazima tuwapende ndugu zetu pia. Kwa hiyo hatuwezi kukamilisha neno la upendo bila kuwapenda ndugu zetu. Mara nyingi sisi tunasema tunampenda Mungu. Sisi sote tunasema tunampenda Mungu, kweli tunampenda Mungu, lakini wakati nyingine tunasahau kwamba hatumpende Mungu vile inavyostahili tunapokosa upendo kwa ndugu zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, leo tumombe baraka yake Mwenyezi Mungu. Tumombe baraka yake Mwenyezi Mungu tuweze kuwapenda ndugu zetu. Lakini wapendwa, kuwapenda ndugu zetu ni sio rahisi sana. Injili ya Mathayo sura ya 5 Aya ya 43 na 44.
Mmesikia kwamba ilisemwa, mpende jirani yako na kumchukia adui yako. Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu na kuwaombea wale wanaowadhulumu ninyi,
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mmesikia kwamba ilisemwa mpende jirani yako na kumchukia adui yako, lakini mimi nawaambieni, Yesu anatupatia amri mpya, amri mpya ya kwamba wapendeni maadui zenu na kuwaombea wale wanaodhulumu ninyi. Mara nyingi sisi tunamaliza hapo. Mstari inayofuata, mstari wa 45. Mstari wa 45 ni muhimu sana wapendwa kutafakari. Mstari wa 45.
ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tunapowapenda adui zetu, tunapowapenda adui zetu, tunakuwa nani? Tunakuwa nani? Mtoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama tunataka kuwa watoto wa Mungu, lazima tuanze kuwapenda adui zetu. Wapendwa, ni vigumu sana, ni vigumu sana, lakini ukiwa tayari kuwa na unyenyekevu kidogo, kujishusha kidogo, bila shaka mambo mengi yataisha pale pale. Kama tukiwa tayari kujishusha kidogo, tukiwa tayari kusema pole, tukiwa tayari kusema nisamehe, kama tukiwa tayari kusema kaka nisamehe, dada nisamehe, mambo mengi itaisha pale. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, leo Mungu anatuambia tuwapende ndugu zetu. Ndio maana Mtakatifu Teresia wa Avila yeye anasema kwamba siku ya hukumu, siku ya hukumu kutakuwa na swali moja tu nitaulizwa. Siku ya hukumu, siku ya mwisho, nitakuwa na swali moja tu nitaulizwa. Je, umependa? Juu ya hiyo swali utahukumiwa wewe na maisha yako yote. Swali ni moja tu, je, umependa ya kutosha? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, leo tunahitaji kuuliza hiyo swali. Je, mimi nimewapenda ndugu zangu? Nimewapenda yule jirani yangu? Nimempenda yule mdogo wangu, yule ambaye amenidanganya, yule amenifanyia vibaya, yule aliyenifanyia vibaya, yule aliyeharibu jina langu? Ni vigumu kumpenda, ni vigumu, lakini tukiwa tayari kujishusha kidogo, bila shaka, bila shaka tutaweza kuwapenda. Wapendwa, namaliza na kusema Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, yeye anasema my vocation is to love. My vocation is to love. Wito wangu ni kumpenda. Wito wangu ni upendo. Mungu ameniita kumpenda yeye na ndugu zangu. My vocation is to love. Tena barua ya pili kwa Wakorintho sura ya 5, barua ya pili kwa Wakorintho sura ya 5 aya ya 14.
Wakorintho wa pili 5:14. Maana mapendo ya Kristo yanatumiliki sisi ambao tunamtambua ya kwamba mtu mmoja tu amekufa kwa ajili ya wote, na hiyo ina maana kwamba wote wanashiriki kifo chake.
Tumsifu Yesu Kristo. Upendo wa Mungu inatubidisha yote, inatubidisha kuwapenda ndugu zetu. Wapendwa, tusimame wote, tusimame wote, tufunge macho yetu mara moja.
Tufunge macho yetu. E Mungu, tunakuja mbele yako asubuhi ya leo. Tunakuomba baraka yako, neema yako, utujalie baraka ya kujishusha, tuweze kuwasamehe ndugu zetu. Utujalie neema ya kuwapenda ndugu zetu wote bila ubaguzi, bila kujali kama ametudanganya, wametufanyia vibaya. Kwa kweli ni ngumu ya Yesu. Mara nyingi nilikuwa na hasira, nilikuwa na chuki, nilikuwa na uadui ndani yangu, lakini leo nakuomba Baba, unijalie huruma, unijalie baraka ya kuwapenda ndugu zangu, kuwapenda jirani yangu, maana wewe umenipenda zaidi. Nikitambua uwepo wako katika maisha yangu, upendo wangu katika maisha yangu, upendo wako katika maisha yangu, unijalie nguvu ya kuwapenda ndugu zangu, kuwapenda adui zangu, kuwapenda jirani zangu wote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.